Ujio wenu, hii ni ndoto ya Ali na mmeifanikisha leo. Siku yake yote ilikuwa na furaha, Haji Manara, Haji Manara, kwa sababu anaipenda sana Yanga. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana, this means a lot to him sana. Anapenda Yanga na nyie mmeonyesha upendo wa dhati juu yake. Mmeiona tu video, mmekuja immediately. Kwa hiyo huo ni upendo wa dhati juu yake. Kwa hiyo vijana Yanga naweza kuambia kina Mayele, mesho hamfungwi, mnashinda tu. Maana saa nyingine mkilose basi yeye jamaa anakuwa tension, maana yake hana raha kabisa. Kwa hiyo tunaombeni sana, inshallah tunawatakia mafanikio mema. Hali hivi alivyo, lakini alhamdulillah tunamshughulikia vizuri, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu Mwenyezi Mungu alivyotupa nguvu yetu kuweza kufanya, tunafanya, na yeye tunashukuru na furaha juu yayo.
Asante. Kwanza kwa niaba ya familia nzima tunawashukuru. Leo ni siku adimu. Ali ana magonjwa adimu, kwa hiyo na kwake yeye leo ni siku adimu. Ya, alhamdulillah tunashukuru mmefanikisha, kwa sababu alianza kuipenda Yanga toka na miaka 5, hatuelewi kaipendaje, lakini anaipenda Yanga. Hata miaka 4 nyuma wakati Yanga inashinda tena zamani, Haji ukimkera
Na ndio kilichomfurahisha zaidi yeye kuja.
mno ya, lakini ameendelea kuipenda Yanga, hajakata tamaa. Kwa hiyo tunaamini pia kuna siku katika mechi kubwa ya Yanga na Simba tutaona wachezaji wa Yanga wanavaa t-shirt nyuma wameandikwa magonjwa adimu.
Of course.
Yes, kwa sababu mkiandika magonjwa adimu hamumpiganii Ali peke yake.
Hilo limeisha.
We have a foundation ya Ali Kimara Rare Disease Foundation ambayo inawasemea watoto kama hawa ili sera za nchi zibadilike. Na wenyewe mna nafasi kubwa, michezo ina nafasi kubwa kufikia umma. Kwa hiyo ili kunini tunawaomba kwamba tunaona timu ya Yanga na uongozi upo umeandika magonjwa au rare disease. Nafikiri hapo mtakuwa mmemsaidia Ali na watoto wengine kwa kiasi kikubwa.
Limeisha.
Huo ni ombi letu.
Limeisha. Nadhani tunacheza Mwanza, sijajua kwa sababu ya utaratibu, lakini mechi yote ya Dar es Salaam inayofuata utaona kuna bango maalum linaloelezea maradhi yao, lakini
Sababu hata rais wa Tanzania ana support na tumeona kwamba kuna hatua kubwa, kama Ali amekuwa mwanafunzi wa kwanza kusoma nyumbani, wakati hapo mwanzo Tanzania hamna. Lakini kupitia hayo hayo magonjwa adimu na kampeni amekuwa mwanafunzi wa kwanza, na serikali kupitia Wizara ya Elimu tayari wameshaikubali. Kwa maana hiyo na nchi nzima na watoto wengine watasajiliwa. Tumeona katika bajeti ya Wizara ya Afya wameingizwa katika kundi maalum la watoto wenye magonjwa adimu. Kwa hiyo kupitia nyinyi sasa, wazazi wengine wanaowaficha watoto watawatoa, watajua kwamba tunawasupport, tunawapenda, tuwaonyeshe upendo hata kama magonjwa yao hayatibiki, lakini haina maana kwamba tuwaache, tuishi kwa ndoto zao walivyo. Tunawashukuru. Yani you made Ali's day.
asante sana.
Oh.
Thanks a lot. Al-Fatiha.